Wapendwa taifa la Mungu, leo ni tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo ni Alhamisi baada ya Jumatano ya Majivu. Ni siku ambayo tunaendelea na kipindi cha Kwaresima, na neno letu, tafakari yetu inatoka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 16 hadi ya 20. Musa anawaambia wana wa Israeli, tazama, angalia, Mwenyezi Mungu ameweka mambo mawili. Jambo la kwanza ameweka uzima na mema, alafu akaweka tena mauti na mabaya. Kwa hiyo angalieni, mnachagua uzima na mema au mnachagua mauti na mabaya. Kanisa limetuwekea kipindi maalum, kipindi ambacho sisi tunaingia katika toba, tunaingia katika kusali kwa namna ya pekee, tunaingia katika kufunga na tunaingia katika kufanya matendo ya huruma. Kumbe tukifata kanuni ya kuzingatia haya mambo manne, tunakuwa tumechagua uzima na wema. Na tusipoyafata, tukaendelea na mazoea yetu ya kawaida, tukaendelea na taratibu zetu ambazo tumezijua, maisha ya kufata tamaa za mwili, maisha ya kufata anasa, tunakuwa tunachagua kile kinachoitwa mauti na mabaya. Sasa maisha ni kupanga, kupanga ni kuchagua. Chagua kanuni za Kwaresima, chagua kufunga, chagua kusali, chagua kufanya toba, chagua kufanya matendo ya huruma. Utakuwa umechagua uzima na wema, na utakapochagua uzima na wema utakuwa umechagua maisha. Mwenyezi Mungu akubariki katika maisha na uhai unaochagua katika kipindi hiki cha Kwaresima, kwa njia ya kujinyima mambo ya kimwili ili upate mambo ya kiroho yanayoleta uzima na wema, yanayoleta uhai. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.